Miaka inaenda na siku zinasonga kwelikweli. Just imagine watoto wa Vanessa Mdee wamekuwa wakubwa hivi. Moja kati ya baraka ambayo Vanessa amebarikiwa, na mnafahamu kwamba watoto hawa amezaa na Rotimi yule Mnigeria ambaye ni mume wake sasa hivi, moja kati ya baraka kubwa sana. Na Vanessa naweza nikasema kwamba ndo star wa kwanza kuiunganisha Tanzania na Nigeria. Unafahamu kwamba Rotimi ni Mnigeria, sema amekaa sana Marekani, kwa hiyo ana uraia wa Marekani pia, lakini ni raia wa asili wa Nigeria. Ndio baadaye amekuja Jux na Priscilla. Sasa hivi tunamuona Phina na yeye akiingia kwenye mahusiano na wa Nigeria. So moja kati ya mtoto ambaye anakuwa kwa kasi sana wa Vanessa ni huyu Seven. Amefikisha miaka 4. Sio kitu ambacho unaweza ukakitarajia tu ghafla. Unajua toka tumeona Vanessa akajifungua akapata watoto ni muda mfupi sana. Yaani unaweza kuona kwamba kama ni baraka, miujiza hivi inatokea, watoto wanakuwa tu chap yani. So huyo Seven katimiza miaka 4 mwezi uliopita. I mean mwezi wa 9 ilikuwa Septemba 28 ndio aliongeza mwaka wa 4. Huyu mwingine mdogo wa kike of course naye anakuja kwa kasi sana, anaendelea kukua, anaitwa Iman. Unaweza kuona akiwa amepiga picha kwa pamoja alikuwa anaonekana hivyo, lakini sasa hivi yupo hivi na anaweza kuongea vizuri kabisa, anaweza ku count number, kuhesabu table. Nataka umsikilize kidogo namna ambavyo anaongea hapa, then kuna kitu ambacho kinazungumzwa, watu wanaweka doubt kuhusiana na watoto wao na mifanano ya wazazi wao. Wengine wanasema kwamba watoto wamefanana sana na baba yao, na wengine wanasema wamefanana na Vanessa. So tutakuja kulizungumzia hilo, lakini hapa tuangalie kwanza huyo mtoto akiulizwa maswali na mama yake. Ni kinge kidogo, so inabidi tuvumiliane, au sio? Msikilize hapa.
What's 2 8?
16, 24, 32,
What's 3 8? What's 4 8? What's 5 8?
14. I want to see.
What's 6 8?
Mommy, I want to see.
What's 7 8?
Mommy, I want to see.
Okay, we'll see it.
Mommy, I want to see.
What's 1 8?
So unasikia Seven hapa ki hesabu table, mama yake akimfundisha namna ya kuhesabu table, na anaonekana yuko vizuri sana. Miaka 4 amezishika table vizuri kabisa na anaweza kucount kama hivyo, sio kitu kidogo. Unaweza kuona kwamba Vanessa anawakuza watoto wake kwenye misingi ya elimu na misingi ya dini, misingi mizuri kabisa. So kitu ambacho waga kinaniacha hoi ni kwa nini Vanessa hawafundishi Kiswahili ya watoto, yani wanajua Kiingereza tu, wakija kuonana na wajomba zao na shangazi zao huku itakuwaje? Watatumia lugha gani? Kitu ambacho tunajiuliza pia wananzengo, sio? Sasa tuangalie kuhusiana na mionekano ambayo watu wamekuwa wakizungumza baina ya watoto wao, wengine wakisema kama huyu wa kiume kafanana sana na baba yake kuliko mama yake, hata wa kike pia wengine wakisema hivyo kwamba wamefanana sana. So nataka uangalie mionekano namna ambavyo wanaonekana, then tuangalie baba. Tuanze na mtoto wa kiume kuanzia macho, pua, muonekano wake na kila kitu. Then tutakuja kumwangalia Vanessa sasa yeye mwenyewe namna ambavyo anaonekana, afu utaniambia unadhani huyu wa kiume atakuwa amefanana na nani? Tafuta picha au video ambayo itakuwa inaonyesha kwa pamoja wakionekana. Nadhani hii inawezekana kawa wanaonekana kwa pamoja vizuri wakiwa wameshikana wote. Hii hapa anaonekana Vanessa of course amemshika mtoto ambayo wanaonekana vizuri zaidi ndio ambayo tunaitafuta hapa ili tuwaone tuweze kuwafananisha vizuri, kwa sababu tusije kusema kwamba tumemuonea mmoja kwa kumuonyesha sana. So hapa nadhani wanaonekana vizuri, Vanessa akiwa amemshika Imani na Rotimi akiwa amemshika mtoto wa kike mwingine. Vanessa anatajwa sana kuwa amefanana na huyu Seven, lakini kuna wengine ambao wanasema amefanana sana baba yake. Ukimwangalia Seven unaweza kuona kuna macho ya Rotimi, kuna pua ya Rotimi pia, lakini kwa asilimia kubwa muonekano wa Vanessa ni upo kwa huyo mtoto wa kiume. Wewe mwenyewe unaweza ukaona namna ambavyo anaonekana ukiangalia sura ya Vanessa, afu ukija kumwangalia huyu Seven unaiona kabisa sura ya Vanessa Mdee, lakini huyu wa kike ndio anaonekana sana kwa amefanana na baba yake. Kwanza pua unaiona kabisa, pia rangi. Unajua huyu Seven kachukua rangi ya mama yake kwa namna moja ama nyingine, lakini huyu wa kike sasa ndo kachukua rangi ya mzee wake. Unaweza kuona namna ambavyo anang'aa kabisa, anaonekana. So ni watoto ambao wanaenjoy sana, wanafurahi. Kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni kuona wanakuwa katika misingi mizuri.
I don't know, na sikumbuki kama atakuwa amewahi kuwaleta Tanzania hawa watoto kuwaona labda babu zake na bibi zake. Nadhani siku moja watafanya hivyo, waje kuwaona ndugu zao wa hapa Bongo, kwa sababu wamekulia Marekani, wamezaliwa Marekani na wameendelea kuishi Marekani kwa muda mrefu sana. Ukimwangalia Seven anakuwa mkubwa sana, of course mpaka sasa anaweza kuhesabu table kama hivyo. Ni kitu ambacho ukiwauliza watoto wengi wa Bongo wanaweza wakashindwa kutokana na namna ambavyo mtu tu anaamua kumkuza mtoto wake, au sio? So anaongea,
Why is Elena your best friend?
Because
anapiga story na baba yake kama ambavyo
Because
she is cute.
unasikia hapa.
she's cute. Mama said, how do you feel about your 3-year-old saying this girl's cute?
Who's this girl?
Who's this girl?
Lena.
She's cute?
She's your best friend?
So hapa alikuwa anaulizwa kuhusiana na ndugu yake Bethe. Unaweza kuona wanapendana sana toka wapo watoto mpaka leo hii wanaishi sasa kama ni marafiki tena, sio ndugu. Na kitu ambacho kinafurahisha zaidi, wanawa connect kwa pamoja, ni kitu kizuri sana. So ukiangalia watoto wa Vanessa Mdee wanavyokuwa ni kama watoto wa Diamondplutnumz na wao wanavyokuwa. Kama ukiangalia, ukija kumsearch Tiffah Dangote, angalia hapa Tiffah Dangote, unaweza kuona yeye sasa hivi katimiza miaka 10. Yaani ukikumbuka ni kama miaka kadhaa tu imepita toka Diamondplutnumz kazaa na Zari the Boss Lady, lakini ukimwangalia Tiffah sasa hivi anaelekea kuwa mdada. Unaweza kumuona yeye mwenyewe anakuwa mrefu, anakuwa mkubwa kweli kweli, anakuwa haraka sana Tiffah. Unamuona namna ambavyo anaonekana hapo. So baada ya miaka mitatu minne unaweza kuona anakuwa mdada kabisa. Tiffah amekuwa na anakuwa haraka sana. Huyu mtoto Diamondplutnumz nadhani sasa hivi anaweza hata kudrive mwenyewe. Lakini ukiachana tu na Tiffah, mwingine yule Prince Nillan na yeye Bisho yule anaonekana mkubwa kweli kweli, anakuwa sana. So unaweza kuona namna ambavyo wanaonekana hapa, ndio kama ambavyo wanaonekana sasa watoto wengine wa Vanessa Mdee, namna ambavyo wanakuwa kwa haraka sana na kwa kasi. Ni kitu ambacho kinavutia kuona watoto wakikua kwenye situation kama hizi. Nadhani utakuwa umewaona na umewatazama vizuri kabisa, lakini kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya wengi ni kuhusiana na swala la muonekano. So nataka nione comment yako wewe kwa upande wako, nadhani hawa watoto watakuwa wamefanana na nani zaidi, ya baba au mama? Ukianzia na huyu wa kiume Laila. Of course wengi wanasema wakiwa amefanana na Vanessa, wengine wanasema amefanana na baba yake. Kwa hiyo nataka uniachie comment yako hapo, uniambie ni yupi ambaye anakuvutia zaidi, yupi ambaye unampenda sana, yupi ambaye unahisi kafanana na mzazi wake. So hawa ndio watoto wa Vanessa Mdee ambao wanakuwa kweli kweli. Niandike hapo nasema comment, nikumbushe usubscribe button na turn on alama notification.